Tobias Kifaru, heshima yako mzee.
Asante.
Pole kwa mchezo wa leo.
Asante sana.
Mmepoteza mechi, amepoteza pointi 3 siku ya leo. Kitu gani ambacho unahisi kimewafilisha?
Niseme matokeo. Kwenye mpira yako mambo matatu. Kuna kushinda, kutoka sare na kupoteza. Tulianza vizuri mchezo wetu. Tulianza vizuri. Tuliweza kuongoza kwa magoli mawili. Hatimaye uzembe wa safu yetu ya ulinzi ilikosa makini na kuruhusu magoli mepesi ya Shiza Ramadhani Kichuya, ambaye leo alionekana nyota. Alionyesha uwezo mkubwa Kichuya na kucheza mpira vile apendavyo, na niseme ndio hivyo, tukiri tu kwamba tumepoteza.
Mechi ijayo mnakipiga Dar es Salaam pale na Young African. Mmejipangaje kwenye hilo, Yanga ikiwa ni timu ambayo mpaka sasa haijapoteza mchezo wowote kwa kufungwa?
Tuna hali mbaya katika msimamo wa ligi kuu. Lolote lazima tukubaliana nalo katika mchezo ambao unafuatia. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kufufua matumaini yetu ya kusalia kwenye ligi kuu ya NBC.
Okay. Matarajio yenu ni yapi kuhakikisha mnakaa katika nafasi nzuri na hamtoshuka daraja?
Ngumu ni majali ya Mwenyezi Mungu, hakuna namna.
Naona timu mbalimbali zimeanza tayari usajili kwa ajili ya kusajili nyota ambao watawasaidia katika msimu ujao. Kwa upande wa Mtibwa uko vipi?
Bado tuko kwenye kundi baya, tuko kwenye nafasi mbaya. Hatuwezi tukapeleka nguvu kwenye usajili wakati timu ina hali mbaya. Kwanza tuangalie michezo iliyobaki kama tunaweza kupata matokeo ambayo atatufanya sisi tusalie kwenye ligi kuu. Tukifanikiwa, naamini tutafanya mchakato mzima wa kuimarisha timu.
Asante bwana msemaji.
Asante.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.